Mimi ni R Skies, karibu tena. Tupo katika msitu wa Uporoto Nature Reserve. Ni njia ambayo inatupeleka mpaka lilipo lile ziwa Ngosi, ambapo tutaweza kuexperience ile African map look alike, ile shape ya Afrika pamoja na vile visiwa ambavyo vipo katika muonekano wa ziwa Ngosi. Thank you.
Kwa jina naitwa Amos Asajile, ni mratibu wa Uyole Cultural Tourism, lakini pia ni mkurugenzi wa Kisiba Campsite. Siku ya leo tumetembelea Ziwa Ngosi pamoja na timu nzima ya Flashmex TV ambao wamekuja kwa ajili ya kuweza kuona uzuri wa Ziwa Ngosi ambalo liko mkoani Mbeya. Na katika safari ya kufika Ziwa Ngosi zipo namna mbalimbali kulingana na hitaji la mgeni. Kuna experience ya kutembea kwa mguu kutoka pale kwenye kibao kwa maana ya Iduda mpaka unafika Ziwa Ngosi, ambayo hii huchukua takriban masaa kama 3 hivi kupandisha peke yake, lakini masaa 2 ama 1.5 wakati wa kurudi. Lakini pia una uwezo wa kufika huku kwa kutumia pikipiki, ambapo pikipiki anakuchukua kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine ambayo ilikuwa ni maarufu kwa jina la Gogo. Kwa ukitoka kule mjini mpaka hapa inapunguza mwendo, hivyo inarahisisha wewe kuweza kufika Ziwa Ngosi. Lakini namna nyingine ya kuweza kufika ni kwa kutumia gari, ambapo unaweza ukatoka pale Iduda ama ukatoka mjini kabisa mpaka hapa ukatumia gari na ukafika vizuri kabisa, ambapo maboresho yanayofanywa na Wakala wa Misitu Tanzania kwa maana ya TFS yatarahisisha sana safari. Gari itakapofika mtu atabakisha kilomita 2.5, lakini mpaka sasa hivi walipoishia na maboresho ambayo bado mkandarasi yuko site anaendelea, unakuwa umebakisha kama kilomita 3 hivi za kutembea, kama sio 3.5. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Watanzania kuweza kutembelea Ziwa Ngosi.
Safari yetu imeishia hapa Viewpoint, ambapo unaweza ukaitazama Ziwa Ngosi kwa upana mkubwa zaidi na kuona ile ramani ya bara la Afrika kwa namna inavyoonekana ya kipekee sana. Ni ziwa la pili kwa urefu barani Afrika, na miongoni mwa maziwa ya kreta ni ziwa ambalo lina visiwa kama unavyoliona, ni ziwa la kipekee sana. Lakini katika safari yetu tulibahatika kutembelewa na watalii ambao walitukuta tukiwa kwenye project yetu, walitembelea na ndugu Amos Asajile alikuwa anawasimulia wageni kuhusiana na masimulizi ya nadharia na masimulizi ya sayansi ambavyo ziwa hili lilivyotokea. Kwao ni ziwa zuri ambalo unaweza ukachukua wakati wako ukaja kutembelea hapa na kuona namna ambavyo ukapata utulivu wa akili. Na kitu kizuri kingine, unaweza mawasiliano yako vizuri, unaweza ukawasiliana ndugu jamaa na marafiki ukiwa hapa. Unaweza ukaenda Insta live, ukastream live, ukashare na marafiki zako kwamba kuna ziwa la kreta ambalo lina muonekano wa bara la Afrika, ukaliona, ikawa ni kitu kizuri sana. Asante.
Kiufupi kuhusiana na formation ya Ziwa Ngosi, yapo masimulizi ya aina mbili. Moja ni kile ambacho tumerithishwa kutoka kwa wazee ambacho kwa lugha ya kigeni wanaita myth, lakini cha pili ni scientific kwa maana ya kitaalamu, ziwa limetokeaje tokeaje mpaka lipo hapa. Nilikuwa naona watu wanaulizana kwa nini maji hayaingii, kwa nini maji hayatoki, yanatoka wapi na vitu vya namna hiyo. Sasa tukisimulia ile historia, wanasema hili ziwa lilikuwa liko Mwakaleli, ndio lilikokuwepo. Sasa Huko Mwakaleli ilipokuwepo kulikuwa kuna Tukuyu Busokelo, yes, Mwakaleli.
Tukuyu eh? Busokelo hiyo.
Kwa kule wanasema ziwa lilihesabika kuwa lina kama lina laana mikosi, kwa sababu watu walikuwa wakiingia kufua, kuogelea, kunywesha mifugo, kinapotea kimoja kimoja. So watu wakakaa kuulizana shida itakuwa ni nini. Walipokaa wazee wa kimila wakagundua kwamba mle ndani kuna nyoka mkubwa mwenye vichwa zaidi ya 12, ambaye huyu nyoka kwa Kinyakyusa wanamuita Nyafwila. Kwa huyu nyoka pia ana masimulizi maeneo mengi mengi. Stamiko ukiwa unashuka, ambapo sasa hivi wametengeneza barabara, uzuri ni watu wa TARURA. Ukiwa unashuka Stamiko pale, si wamefanya maboresho ya barabara sasa hivi. Barabara ilikuwa inaharibika sana. Wazee walikuwa wanasema ni yule nyoka anapojigeuza tu anatengeneza ule mpasuko, kwa mwisho wa siku barabara inaharibika. Kwa kipindi hicho nadhani ile elimu ya matetemeko, elimu ya nini haikuwepo. Kwa ndio maana wazee walikuwa wana refer kwamba ni yule nyoka anapofanya movement ndio maana dunia inatikisika. Kwa wanaamini kwamba yule nyoka alikuwa akimshika huyu anakula, akiwa kona hii anakula, lakini hatujui ni kweli ama la. Sasa wazee walipokaa wakasema tufanyeje ili ziwa liondoke? Kwa wanasema walichukua jiwe kubwa ambalo walichoma kwa muda mrefu, lakini muda huo walikuwa wamezuia shughuli zote za kibinadamu zisifanyike kwenye lile ziwa ili jamaa apate njaa. Kwa watakapotupa kitu chochote jamaa aweze kukichukua kwa haraka sana. Kwa sababu basi walichoma lile jiwe kwa muda mrefu, wakafanya na ibada za kimila. Waliporusha jamaa akaachama akijua ni binadamu ameingia, kumbe likawa jiwe. Kwa walipofunga akawa amefunga wakati amelimeza jiwe, yeye akijua ni binadamu. So wanasema nyoka akaanza kuungua, afa akaanza kuondoka. Pale ndipo ilipotengenezwa bifu ya Mnyakyusa na Ziwa Ngosi. Kama mmewahi kuisikia ama ukiwa unaondoka mjini kila mtu anakwambia huko wanakufa sana, Wanyakyusa hawahitajiki sana huko. Kulingana na masimulizi wanasema nyoka akiwa anaondoka kule kuja huko alianza kuongea kwamba mmenifukuza na kwenda kutafuta hifadhi sehemu nyingine. So popote nitakapokutana na Mnyakyusa mbwai mbwai. Kwa hiyo wanasema likashukia namba 1. Namba 1 kuna crater lake ambayo ni dry, imekauka maji. Ipo namba 1. Kwa hiyo ilishukia pale, wanasema pakawa padogo. Nyoka kaondoka tena mpaka kuja hapa. Sasa wazee wanaamini hii milima ni matokeo ya ile force, kwa sababu nyoka alikuja kama anapaa, kwa ile ilivyodondoka ile pwa, milima ndio ikatawanyika, kwa sababu alikuwa ni nyoka mzito, nyoka mwenye vichwa 12. Kwa ukisikiliza kwa wazee inakuwa hivyo. Lakini sasa kwa nini inaitwa Ziwa Ngosi?
Wewe na mimi mpaka leo bado nyoka yupo.
Mimi naomba niulize swali.
Wazee wanaamini.
Ilikuwa
Yupo humu ndani.
Wazee wanaamini.
mwaka gani? Kwa hiyo kichwa kimoja kilipungua, vibaki 11.
Hatujui alidondokaje, lakini nyoka alishuka. Sasa kwa nini linaitwa Ngosi?
Hapo ilikuwa mwaka gani? Kwa maelezo yao.
Yaani wanasema miaka mingi iliyopita. Hawana ile kwamba miaka ya 90, ya 80, ya 70, wanasema tu miaka mingi iliyopita. Sasa Wasafwa ndio kabila wenyeji wa Mbeya mjini. Kwa bahati mbaya ukienda nje ya Mbeya watakwambia kawasalimia Wanyakyusa. Lakini Wanyakyusa ni wahamiaji Mbeya mjini, sio Mbeya, Mbeya mjini. Mwenye Mbeya mjini ni Msafwa. Sasa Wasafwa walikuwa wanaitumia hii misitu kwa ajili ya kuokota kuni. Kipindi hicho wanasema walikuwa na winda, walikuwa wanakuja kukata hii mianzi kwa ajili ya nyanya. Hapa chini pana mianzi mingi sana, pana bamboo belt kubwa sana, hata ukiwa unashuka chini. Niliona mtu anauliza wanashukaga? Tunashuka mpaka kwenye maji. Changamoto tu rain season mnateleza sana, na hapa pana hii gorge ni ndefu. Kwa mwisho wa siku yani unaenda kwa hofu. Ndio maana nakuta watu wa TFS jibu atakalokupa ni kwamba msimu wa mvua huruhusiwi kabisa, lakini unapohitaji unashuka mpaka kwenye maji kabisa. Sasa wao walikuwa wanakuja huku kwa ajili ya kutafuta hizo kuni, ndipo wakaliona ziwa. Mbeya mjini nzima hatuna ziwa kubwa. Kwa hiyo Msafwa aliamini hili ndio ziwa kubwa katika macho yake. Neno Ngosi maana yake mkubwa. Kwa wakasema tumeona ziwa kubwa, tumeona ziwa Ligosi. Lakini bahati mbaya ukigugo unakutana na neno ngozi, sio Ngosi. Wenzetu wa nje walipoliona ziwa wakati wa kufanya zile documentation, kwa sababu wenzetu walitutangulia kwenye mitandao, walidocument kama ngozi. So sasa hivi kidogo at least tumeanza kuendaenda na sisi Ngosi imeanza kutokea. Sasa hiyo ndiyo ambayo nasema historia ya formation kulingana na masimulizi ya wazee. Lakini tukija kiscience tunasema hili ziwa ni matokeo ya milipuko ya kivolkeno iliyotokea miaka mingi sana iliyopita. Mlima Rungwe ni huu tunaouona hapa, ambapo Mlima Rungwe ulikuwa unatafuta sehemu nyingi sana za kupumulia, kwa sababu Mlima Rungwe ulikuwa ni mlima wa kivolkeno, lakini sasa hivi is a dead volcano. Kwa wakati unatafuta sehemu za kupumulia, ni matokeo ya hizi volcano nyingi nyingi zilizotokea. Ukienda Kitulo Wana ardhi yenye rutuba sana. So tunaamini ule ndio upande ambao ulipokea sana majivu baada ya mlima kufanyaje? Kulipuka. Lakini ukija Busokelo, uzuri nyie mnazunguka sana. Busokelo kuna hizi kreta zisizopungua kama 10 za namna hii. Kuna Kisiba, kuna Itende pale juu, sijui kuna Ikapu, kuna Kiungululu. Zipo zisizopungua kama 10 hivi zinapatikana Busokelo pamoja na Rungwe. Sasa hizi zote ndio yalikuwa sehemu ambazo ile volcano wakati natafuta kupumua pumua kabla haija erupt kule ndio iliweza ku erupt na hapa. Lakini hapa sasa kwenda chini pana mita 74 kutoka usawa wa maji kwenda chini. So, yaani usipimie hapa kwenye maji. Yaani ukifika kwenye maji achana na hii level ya huku juu. Kwa pana 74 kuanzia usawa wa maji kushuka chini. Kwa sababu tunasema ni crater, manake haina kina kimoja. Kwa hiyo inawezekana the deepest ndo 74. Kuna maeneo mengine unaweza kukuta iko juu kama cliff fulani hivi inatengeneza huko chini ya maji. Lakini kutoka upande huu kuelekea mpaka upande ule pana kilomita 2.6. Lakini kutoka hapa kwenda kule pana 1.5 ndio ukubwa. Sasa moja ya kitu ambacho watu tumekuwa tukikisema, lakini katika dhana ya kutazama ni kitu chepesi, hasa kuhusiana na kubadilika kwa rangi. Watu wengi wametumia kama sababu kwamba ukienda kuna muda ni la blue kabisa. Wengi wamerifaa na yale mambo yetu, lakini kiuhalisia ni vivuli. Ukija kama wingu ni jeusi kabisa na maji yanakuwa yanaonekana na rangi fulani kama meusi meusi. Lakini ukija kama jua linagonga sana mimea, maji yanakuwa na ukijani fulani hivi. Ukija mwezi wa 9, 10 mpaka 11, wakati sky inakuwa ya blue na maji nayo yanakuwa ya blue. Ndio maana kwenye bango pale wanasema change in color, blue sijui kwenda black kwenda nini, ni kwa sababu ya hizo factors. Lakini kuhusiana na njia ya kule, dada niliona ameuliza njia ya kule na ya huku. Ukiingilia kule utaliona ziwa lote. So advantage mlionayo ni kuingilia huku. Ukiingilia kule tunakaona haka kanusu, kwa sababu kule tunakuwa chini. Huku ndo kwenye mlima, huku tunasema tuko juu zaidi. Kwa kadri unavyoenda hivi kule unakuwa chini. Kwa ukishashuka chini huwezi ukapata kuona ziwa lote, utaona kipande. Lakini tukiwa huku ndo tunaliona ziwa lote. Na hizi barabara hazikutani. Ile tunashukia kule na maji tunaangalizia kule kule, hii tunaingilia huku tunashukia hapa na tunaona maji huku huku. Kwa hiyo hiyo ndio historia. Kulikuwa na masimulizi kwamba ukienda kule ukiongea Kinyakyusa unapotea, lakini yalikuwa ni maneno ambayo tulikuwa tumemezeshwa. Mimi ni Mnyakyusa na wasalimia Mugonile. Naamini bado wote tupo hai. Kwa hiyo ni masimulizi tu jamani, asanteni.
Umesema lugha yote?
Hmm?
Lugha yote.
Lugha yoyote.
Lake Ngosi nilichoki experience kwanza safari nzima, tangia tunaanza kupanda mpaka unakuja kuliona ziwa, alafu na hapa penyewe viewpoint unavyoona upande wa pili kule Mlima Rungwe, milima mingine kule. Yaani kwa kifupi naweza tu nikatumia tu neno moja kwamba it's wow. Best moment kwangu ni nilipoliona ziwa kwa mara ya kwanza kabla ya kufika hapa viewpoint. Wakati ndo naliona kwa mara ya kwanza pale. That was the best view. Yaani nilijikuta mwenyewe kwamba wow. Yani nikawa namwambia ndugu yangu Araskies kwamba bro, now that's the view. Kwa hiyo kuliona lile ziwa kwa mara ya kwanza, it was amazing.
Leo tulikuwa na safari ya kuelekea katika Ziwa Ngosi. Ni miongoni mwa maziwa ambayo yanatokana na mlipuko wa volkano na ni ziwa la pili kwa urefu barani Afrika linalotokana na volkano. Kitu ambacho ume experience ni kuona lile ziwa likiwa na muonekano kama bara la Afrika na pia kuona ziwa la kreta lina visiwa. Kwa ilikuwa ni safari nzuri. Tukutane tena wakati mwingine, tutakuwa na safari nyingine ya kutembelea maeneo ya vivutio vya kitalii vilivyopo katika nchi yetu